Miongoni mwa YALIYOJIRI NETC juma hili ni pamoja na mikutano mikubwa kufanyika maeneo mapya huko Orgasmet wilayani Simanjiro na wahudumu 10 kupokelewa rasmi kutoka nchini Uswizi.
Karibuni kwenye Effort maeneo mapya Orgasmet.
Tumekuja hapa Simanjiro kwa ajili ya kuwapokea wageni hawa ambao wametoka nchi ya Switzerland ama Uswisi. Wamekuja hapa kwa ajili ya mahubiri ambayo yatafanyika kuanzia kesho Jumapili ya tarehe 9, yataendelea mpaka tarehe 18, lakini tutaunganisha tena kwa siku nyingine mpaka tarehe 22, kwa maana majuma mawili, kwa sababu wengine wataondoka mapema kidogo. Lakini mahubiri haya hayatafungwa, yataendelea kama kawaida, kwa sababu tunahitaji kutimiza wiki zote mbili.
Mahafali ya 35 kidato cha 4 yafanyika shule ya sekondari Suji, huku wanafunzi 74 wakihitimishwa katika sherehe hizo.
Nashukuru sana. Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Na leo tumeshiriki katika mahafali ya 35 ya kidato cha 4 katika shule hii ya sekondari ya Suji. Ni shule ambayo tumekuwa na ushirikiano nayo kwa karibu katika kuhifadhi na kusimamia rasilimali za misitu katika eneo hili. Kama mnavyofahamu na kama mnavyoona nyuma yangu hapa ni mlima Shengena ambao ni hifadhi yetu ya mazingira asilia ambayo kwa kweli tunahifadhi na kuitunza kwa ajili ya kutunza mazuri yaliyo katika hifadhi hiyo ambayo ni bioanuwai za mimea na wanyama. Ni msitu ambao unatumika sana kwa masuala ya utalii, masuala ya ufugaji nyuki, na ni msitu ambao unapatikana huduma mbalimbali za kiikolojia kama maji na hewa safi kama ambavyo mmeiona katika eneo hili.
Ninaitwa Mchungaji Musa Nzumbi, ni askofu wa kanisa la Waadventista Sabato jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Ni rai yetu kuwakumbusha wazazi mahali popote walipo kuleta watoto wao hapa katika shule ya Suji yenye mazingira mazuri na inayoangalia kusaidia watoto katika mihimili mitatu mikubwa: kiroho, kimwili na kiakili.
Watendakazi wa NETC watenga muda maalum kumlilia Mungu kwa kufunga na kuomba.
Programu ya leo imekuwa programu ya pekee sana katika milima hii, na huwa ni kawaida yetu kuwa na programu ya namna hii mwanzo wa robo, tunafunga na kuomba, lakini huwa tunaenda katika makanisa ya jirani, lakini tumechagua awamu hii tupande hapa mlimani ili tuwe na programu ya kufunga na kuomba tukimuita Mungu wetu kwa ajili ya kazi ambayo ameiweka katika mabega yetu. Ni furaha tele kufanya kazi na Mungu na ni amani tele kufanya kazi na Mungu na kumtanguliza. Na tunapokaa katika milima hii, maana yake kubwa ni kwamba Mungu na Mungu peke yake aongoze maisha yetu, atangulie, tuondoe tofauti zetu na tufanye kazi kwa umoja na kwa kushikana. Na ndio lengo kubwa la kuwa hapa mlimani. Na tukitoka hapa tuna nguvu mpya ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, kwa upendo, kila mmoja akimjali mwenzake.
Kijiji cha Msomera kiko katika wilaya ya Handeni kiserikali, lakini kikanisa kiko mtaa wa Mombo, na Msomera penyewe tunalo kundi lenye washiriki 8 wa zamani linalotokana na kanisa la Kodi Halawe. Kwa washiriki wapya toka Ngorongoro tumegundua wapo 7, ila inaonekana wengine wanajificha na wengine wanakwenda ibada makanisa ya Handeni kwa sababu pale hakuna kanisa zuri. Msomera kuna kasinagogi kadogo kamiti hakaja kandikwa na hakuna viti. Uwanja upo wenye ukubwa wa ekari 1 kasorobo. Majuma mawili yaliyopita, viongozi wa UDOM Tisdaso Associates, Mwalimu Manyonyi kutoka Moshi na Bwana Ngelaisoni kutoka katika ofisi za conference ya NETC walitembelea eneo hilo, wakaweka mwinjilisti pale Msomera ambaye watampatia posho kila mwezi, ambapo pia wameonyesha nia ya kujenga kanisa pale na waliacha vitabu 100 vya Pendo Lisilo Kifani visambazwe. Mungu awabariki sana. Aidha, nashukuru sana conference kuweka mwinjilisti mwingine ambaye atafanya kazi sambamba na huyo wa UDOM Tisdaso Associates. Wainjilisti hao ni Lucas Rafaeli Pwele kutoka UDOM, wa pili ni Yohana Tobiko. NETC wanajua chanzo cha posho yake. Wote wawili wameanza kazi tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mwinjilisti Jonas Lebabu sasa tabaki na makanisa ya Makayo, Sewa, Chang'andu na makundi yake. Eneo la Msomera ni kubwa sana, linahitaji makanisa kama manne hivi kwa haraka na pikipiki kwa ajili ya wainjilisti. Miundombinu iko vizuri, maji, minara ya simu, barabara, mashule, vituo vya afya na kadhalika. Asanteni na Mungu awabariki.